Ni mbunge, hii ni awamu ya pili na ni Mtanzania halisi. Mgodi kama wawekezaji wengine wamekuja na leseni yao, serikali kwa hapa eneo wanachimba, wanalipa kodi. Sheria inasema serikali yoyote italinda wawekezaji. Kwa maaskari hawa wamepewa jukumu la kulinda mgodi kama mwekezaji, lakini matendo kama haya ya kujeruhi vijana, wakati mwingine kuua vijana, kuwatengenezea walemavu kama huyu binti, baada ya tujue akapigwa miguu yote risasi. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kuondoa risasi, hatua ya pili ni kumtibu. Sasa kama atarudi kawaida ni jambo la wataalamu, lakini hata akifanyia operation leo kaondolewa risasi, kadri umri unavyoenda, inawezekana umri ukienda ikawa inaletea matatizo katika uzee wake. Maana yake tayari huu ni ulemavu wa kudumu. Lakini bahati mbaya mama yake yule binti ni maskini kabisa, tena nasikia anaumwa. Sasa binti yule huenda alikuwa anakaa na mama yake anajifunza kazi, ili mama yake akichoka zaidi amwachie kuroza kile kibanda cha ubwabwa cha mama ntilie ili awasaidie wadogo zake. Sasa mama ana mawazo mara mbili, umaskini wake, lakini pia binti yake amepata majeraha. Kwa haya matendo ndio tunaomba serikali ichukue hatua, kwa sababu hawa jeshi la polisi ambao wanalinda hapa, hawa wapo chini ya serikali, hawapo chini ya mgodi, na hawa sisi ndio tunawalipa kodi, ni watumishi sawa na watumishi wengine. Na kitendo cha kutumia silaha vibaya ni kitendo ambacho sio cha kiungwana. Hili nimeomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na waziri wamesema wanalifanyia kazi. Kwa mimi kwenu ndugu zangu ni kutafuta ushahidi. Maana mbunge akisema atasema mbunge anazungumza kwake tu, hapana. Bahati nzuri nilikuja jana nikamchukua mgonjwa tukapiga x-ray, akaonekana na risasi kwenye mguu wake wa kulia. Tumempeleka Musoma, ameondoa risasi kulia, lakini amepiga x-ray ya pili ana risasi mguu wa kushoto. Kwa hili hakuna mtu anaweza akapindisha, nilikuwepo mwenyewe. Hii ya pili ya mkono wa kushoto, mguu wa kushoto ndio ameniambia nikiwa hapa, lakini ya jana nilishuhudia na picha nazo kwenye simu hapa, risasi ilivyoingia kwenye mguu ya yule binti. Wito wangu mimi ndugu zangu, eneo hili kumekuwa na maneno mengi.